Vijana hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Asanteni sana vijana na akina mama na wazee. Tumerudi tena Keroka, tumerudi Nyamira. Tuliamua ati katika hizi ziara zetu tunafanya ya kuongea na Wakenya tufike Kisii. Kwanza tumerudi kutoa shukrani kwenu, maanake nyinyi mlisimama imara na sisi na mkatupiga sisi kura kwa fujo kabisa. Vile mlipiga kura hapa, ni mkapiga kura eneo zingine. Tulishinda kura kwa counties 36, 36 counties. Wale walishinda kura kwa counties 11 peke yake. So mimi nasema asanteni sana kwa kusimama imara. Sasa yale unajua yale yalifanyika, mambo ya shetani, lakini sisi tumebaki imara. Ndio sababu tumerudi kumwambia nyinyi ya kwamba ile ushindi wetu ambayo tulipata iliibiwa na shetani. Simuliona? Simuliona Bwana Chebukati? Simuliona Bwana Chebukati? Simuliona akitoroka akikimbia kama mwendawazimu? Lakini sisi tunataka Wakenya wasikufe moyo. Wakenya mpaka wasimame imara. Mkisimama imara, hakuna chochote ambaye anaweza kushinda nyinyi. Mko imara? Mko imara? Wakati tulikuwa nafanya kampeni, kulikuwa na ahadi mingi sana. Wale jamaa hawakutarajia kwamba wangeingia katika Ikulu, kwa sababu walikuwa wanatoa ahadi hii na hapa na pale, walikuwa na nyamba nyamba ahadi. Oh, tukiweka Biblia chini, hii itafanyika ndani ya mwezi mmoja, gharama ya unga itarudi chini, bei ya mafuta itarudi chini, ati mahaslas tutainua hali yao, tutaleta Hustler Fund, tutaleta fund ya kina mama, mambo ya karo tutaangalia. Si yale yote walikuwa wanatoa ahadi, ilikuwa ni yao, ile ahadi yao ni kama kunyamba kwa punda. Sasa sisi tuliongea juu ya mambo ya nguruwe sita. Sisi sema nguruwe sita. Nguruwe sita tulisema tutapatia wale akina mama ambaye hawana mabwana, sio? Tulisema tumaskini tutawasaidia, sio? Hiyo ilikuwa ni ahadi ambayo tungekuwa tumetimiza. Hata kwa upande elimu tulitoa ahadi tungekuwa tumetimiza. Lakini hiyo sasa ni mambo ambayo imehamishwa kwanza. So tunaangalia mambo ya hapa sasa. Gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, karo ya shule imepanda, na kazi hakuna, sio? Sivyo? Haya yote mpaka tuangalie, tupiganie. Lakini muhimu zaidi ni kuangalia kule tunataka kwenda sisi kama Wakenya. Tutaelekea wapi? Manake hatuwezi kukubali ya kwamba Wakenya wanatawaliwa kinyama kwa njia ya udikteta. Tayari muone hao watu wameonyesha tabia yao. Wameanza kunyanyasa watu hovyo hovyo. Si umeona? Juzi mimi napata habari ati police officers wamevamia nyumba ya bwana Matiang'i. Mimi nikakimbia pale. Wakisikia mimi nakuja, wakatoroka. Walitoroka. Walitoroka. Lakini tukawa pale ni wakili yetu Bwana Danstan Omari. Akaniambia mimi hawa jamaa ndio wametoka hapa namna hii, lakini walikuja hapa kwa fujo. Baadaye juzi juzi alfajiri saa 12 mimi napata simu Hao jamaa wa cybercrime wanajitayarisha kwenda kwa Matiang'i. Kajaribu kumpiga Matiang'i simu, sikumpata. Nikampatia Omari, nikamwambia kimbia kwenda kule. Omari akaenda. Jamaa walikuwa hawajakuja. Akapata habari ati ameenda kule Kiambu mahakama kutafuta order. Akaenda huko Kiambu. Wakakatazwa. Wakarudi Nairobi, koti ya Nairobi. Wanatafuta order. Hapo Mbari akaingia. Akasema hiyo order hapana weza kupewa ndani ya chemba yako. Leta kwa koti nje. Pale ambayo kuna waandishi wa habari. Omari akasema sisi kama wakili Bwana Matiang'i mpaka tupewa notisi ya hii kesi. Mahakama akasema basi kesi itasikilizwa tarehe 7 mwezi wa 3 Machi. Lakini baada ya kutoka hapo wanatoroka wanakwenda kwa Matiang'i bila order, wanasema wako na order. Wakiingia namna hii wanakuja na magari, gari yao wanapeleka prrr, wanavunja mlango ya boma. Alafu wanaingia ndani ya nyumba wanavunja milango hapa na pale, ati wanafanya msako, wanatafuta ushahidi. CCTV kila mahali wameingia kama nyumba. Ukienda ndani ya nyumba ya Matiang'i utalia. Wamevunja hapa na hapa na hapa kuonyesha nguvu ya serikali. Na watoa vitisho kalikali kabisa hawa watu. Lakini kulikuwa hakuna kitu wanatafuta. Wanasema ati wanataka tafuta ushahidi kuonyesha kwamba walikuja siku nyingine. Kama wewe ulikuja, unatafuta ushahidi ya gani? Si wewe unajua ulikuja? Si wewe unajua ulikuja? Hawa watu wanataka kurudisha udikteta katika taifa letu. Na hatuwezi kukubali. Tunakuambia Ruto ya kwamba Bwana Moi alijaribu hiyo yote lakini alishindwa. Wewe utashindwa kuliko Moi. Wakenya wako macho. Si mko tayari? Si mko tayari? Bwana Ruto anaweza kutisha nyinyi? Anaweza? Anaweza? Ndio sababu mimi nimemwambia yeye, wewe wacha mambo hii. Utawala ya dhuluma na kimabavu tulizika. Iko ndani ya kaburi. Huwezi kufusha, tutasimama imara. Wewe sasa unaadhibu kabila mzima ya Wakisii. Angalieni. Juzi yeye ameteua wale makatibu katika wizara, permanent secretaries 51. 51 permanent secretaries. Kabila yake 13. Hakuna hata Mkisii moja. Hata Mkisii moja ambaye ameteua. Mbona hiyo? Mbona hiyo? Angalieni katika magazette notices. Kila wiki wale anaajiri. Haya ni mashirika ya serikali, lakini anaajiri wengi ni kabila yake peke yake. Aliajiri nini, procurement officers 32. 32 procurement officers, 18 ni kabila yake. Hakuna Mkisii hata moja. Kuna Mjaluo moja, kuna Mkamba moja, kuna Mluhya moja peke yake. Msikia hiyo? Msikia hiyo? Ayo ukabila mbaya kushinda ile ya wakati ya Nyayo. Ubaguzi mbaya zaidi ambayo inafanyika katika taifa letu. Kila wiki katika Kenya Gazette Notice kwenda angalia, soma ili ujue kwamba Kenya iko katika hali ya hatari. Hali mbaya zaidi, utawala ya kidhuluma, pale utawala ya ubaguzi ambayo Wakenya hawezi kuvumilia. Maana yake nyinyi hapa mnatoa ushuru. Wakisii wanatoa ushuru hapa. Ukienda pale ukinunua maziwa pale umetoa ushuru. Ukinunua sukari umetoa ushuru. Ukinunua chumvi umetoa ushuru. Ukivuta sigara ushuru kubwa zaidi. Ukikunywa ile one for the road, hiyo ndani yake. Hiyo ni ushuru ambao wanarogota kila siku kutoka hapa. Lakini sasa ile anaajiri watu Nairobi, anaajiri wa kabila yake peke yake. Je, hiyo ni mzuri hiyo? Je, itawezekana? Sisi tunasema mpaka nyinyi hii maneno mkatae.
Sasa nyinyi nataka mjue, wanajaribu kusema katika gazeti leo ati kuna watu wengine ambao walikuwa wanafanya hacking. Hakuna kitu kama hiyo. Kitu ambayo ilifanyika ni ya kwamba katika uchaguzi wa rais, na yule mfichuaji ametoa ukweli kabisa, Ruto alipata kura milioni 5,900,000, 5.9 million votes. Sisi tulipata milioni 8,100,000, 8.1 million votes. Hiyo kweli? Hiyo ni ukweli. Kama nasema la, mwambie fungua sava, fungua sava, fungua sava. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo yeye akija hapa, mjue kwamba yeye ni rais mwizi, ameiza, rais wa bandia. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Hiyo ndio sababu sisi tunatembea katika nchi kushauriana na wananchi, kuuliza maoni yenu. Nasema tutoka namna gani? Tukomboe ushindi wetu. Tukomboe. Tukomboe. Ngapi nasema tukomboe ushindi wetu, nione mkono hapa. Mama Obia. Kwa hivyo kesho tutakuwa Kisumu. Leo tunaenda kuongea kule Kisii Stadium. Pale tutatoa taarifa kamili huko. Kesho tutakuwa Kisumu Dala. Siku ya Jumatano, Wednesday, tutakuwa Jeevanjee Gardens kwa maombi. Kwa maombi, sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Alafu baadaye mtapata habari tena huko mbeleni kabisa. Kwa mimi nasema asanteni sana, msimame baki imara. Azimio! Azimio! Tuko hapa ngojeni. Tuko hapa na vijana wetu hapa. Vijana hawa, kikundi ya vijana ambayo tunaingiza katika NDD National. Hawa vijana ni vijana ambao watalinda demokrasia wetu. Wanaitwa Movement for Defense of Democracy. Vijana ya dhot Kenya.
Haya, vijana oye! Keroka oye! Sisi kama jeshi la baba hapa mashinani